Jambo letu dakika chache ili tuingie kwenye mambo ya sadaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimepewa fursa na Sheikh Nurdin Hemed ambaye ndio shekhe wetu na mwalimu wetu. Naomba fursa hii niweze kuitumia kama nilivyoamrishwa niitumie. Ndugu zangu, siendi mbali kwa sababu shekhe ameshalieleza jambo ambalo linatakiwa lifanyike, lakini pia tukumbuke kwamba tunapoyafanya haya mambo basi tunawekeza, tunajiandalia wenyewe, kwa sababu leo mzee wetu ametangulia, lakini na sisi tuko njiani. Hakuna atakayeweza kupakwepa hapo, hapakwepeki. Sasa maandalizi ya jambo hili ni kila mmoja kujitahidi kutenda wema ili kujiandaa na safari hii. Na hii safari inakuja ghafla, haina taarifa muda wowote. Na lau kama ingekuwa na taarifa, maana yake huyu mwanadamu angekuwa anafanya ibada sana, kwa sababu anajua tarehe fulani, mwezi fulani naondoka. Lakini hafanyi hivyo kwa sababu hii imefichwa, hajui. Almautu yati bakhtatan walqabru sunduku lamal, mauti yanakuja ghafla na kaburi ndio sanduku la matendo. Mauti yanakuja ghafla, hayakutaarifu wewe, hata kama uwe juu ya ndege, hata kama uwe juu ya basi, hata kama uwe juu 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 sehemu yoyote au chini, mauti yatakuzoa tu hapo hapo. Ainama takunu yudirikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, kwamba popote mtakapokuwa mauti yatakufikeni hata kama mkiwa katika ngome zilizo madhubuti. Malaika wa mauti ataingia huko huko na amana ataichukua tu. Kwa hiyo hakukwepeki, hakukimbiliki. Na ndio maana sasa wenzetu wenye kujua kwamba kesho tutaondoka au leo tutaondoka au saa yoyote, wakati wowote, dakika yoyote, basi wanajiandaa hawa. Na ndio maana leo unaweza ukaona kuna wenzetu wanakuwa wafadhili, wanajenga misikiti, watumia mamilioni ya fedha. Wenzetu wametumia, zimetajwa hapa milioni 19, wamejenga, wamechimba kisima cha maji, wananchi wananufaika kupitia kisima hicho. Hivi nikuulize swali, zile hela milioni 19, kama wanataka maisha wao hawazitaki eh? Wanazitaka shekhe, lakini wanajua kwamba hapa tunaishi kwa muda, wanajitengenezea mazingira salama kule wanapokwenda. Sasa shekhe amezungumza hapa, ikiwa hivyo ndivyo shekhe akazungumza kwamba ile jambo la kuweza kunani zile tofali zile sasa tufanye sisi, kule tusingeweza, lakini je, hata hapa sehemu ambayo yahitaji tofali 200 nayo pia itushinde? Haiwezekani. Na ndio maana ndugu yetu hapa, Mwenyezi Mungu amjalie kheri, mtoto wa marehemu katoa tilipo ya mchanga, anajua anafanya nini. Mwenyezi Mungu amzidishie, Mwenyezi Mungu ampe zaidi. Alafu shekhe, Allah akuzidishie, sema amin, akufungulie katika mambo yako. Nitataja hapa, lakini naomba tena uwe wa kwanza, sema inshallah. Uwe wa kwanza, sababu kheri ndio zenyewe hizo.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, wote tumekusanyika hapa, naomba sauti hii isikike kwamba nitumie fursa hii kuweza kusimamia jambo hili. Naomba sizungumze, unajua wasaa kidogo, tunatahadhari kidogo ili tuweze kumaliza hili ili watu waweze kuingia kwenye majukumu mengine. Naomba mimi siku moja shekhe, namalizia, nilienda nani hapa Vunila, nisikie vizuri, niliona ajabu pale Vunila. Asikiliza hiki kisa. Nilipoenda Vunila, msikiti wa Vunila ambao ndio wanaotumia Waislamu wa Vunila, msikiti ule ni msikiti wa miti ile ya zamani ile, na pia mdogo kwa zama tulizokuwa nazo, maana ni wa zamani. Nilipofika pale Waislamu, mashehe wakaniambia kwamba niweze kusimamia kuasisi tuanze ujenzi wa msikiti ule. Tulikuwa kwenye shughuli kama hivi, nilisimama pale nikachangisha 750,000 kwa ajili ya msikiti ule Vunila pale. Wallahi, kuna mama mmoja, yule mama nilistaajabu wakati nazungumza, mama mmoja akatokea alikotokea, amejitwisha bati mbili mpya, anatoka dukani yule mama akaleta zile bati pale, machozi anamtoka, ananiambia shekhe, nimeleta hizi bati, naomba hizi bati ziingie katika ujambo, katika ujenzi wa msikiti huu leo unaotangazwa. Mama mmoja wallahi, machozi yanamtoka, ajitwisha bati mbili, akusikia anazungumza, akaenda dukani akanunua bati akaleta pale kwa uchungu wa imani
Swali Mtume.
pale Vunila. Siku hiyo nikasema, wewe ukisema imani hakuna, si kweli. Imani zipo, sema wewe ndio huna. Unaoliona kwamba wewe huliwezi au imani ya kulitenda hilo huna, kuna wenye kuweza. Wallahi wa billah, siku moja niko Chogo, nisikilizeni, nazungumza hivi, muulizeni Sheikh Muharram atakwambieni, kwenye msiba wa mtoto wake mwenyekiti Amiri alipataga ajali ya pikipiki njia ya Mizima karibu na Mizani. Siku ya fatiha yake mimi nilisimama, isimamishwa ilikuwa tunachangia pale msikiti wa Sheri ule, kulikuwa kunatengenezwa chemba. Nilisimama wallahi wa billah, wakati nimesimama kuzungumza, akaja mwanamke mmoja wakati nachangisha fedha. Yule mwanamama alipokuja akatoa simu yake, na mtizama yule mama akatoa simu yake. Baada ya kutoa simu akatoa laini, akanikabidhi simu, akaniambia hela za kutoa sina, natoa hii simu yangu. Simu ikauzwe, hela ziingie katika ujenzi wa jambo lile. Swala la Nabii, wallahi wa billah, pacho yule mama nilimtizama, hapa kuna anayeweza atoe laini, inawezekana wapo shekhe, wallahi wa billah, katoa laini, tunatizama kisa hiki, muulize Sheikh Muharram. Mimi nikaikabidhi ile simu kwa shekhe, ikamwambia ikauzwe, hela ziingie pale. Nimekaa siku hiyo, Sheikh Muharram ananiambia, kumbe shekhe akaichukua ile simu akampelekea yule mama, akamwambia mama, hii simu yako hii chukua. Akamwambia haiwezekani, nishampa Mwenyezi Mungu, siwezi kuchukua tena, ikauzwe hizo hela ziingie. Wallahi wa billahi, kakataa katikati. Fikiri jambo dogo, wewe unaweza thubutu. Wewe unazungumza, ukiona kwamba jambo kwako haliwezekani, kiimani kwako haliwezekani, haina maana kwamba kwa wengine haliwezekani. La, kwa wengine linawezekana. Alisimama, nimalizia nikae chini. Amesimama sio mtume wa Allah, anawaambia Waislamu pale Madina. Alipoingia Madina mtume akawa watu wa Madina wanatumia sana, yani visima vingi vinatoa maji ya chumvi kama tulivyo navyo hivi leo. Akasema na hicho kisima ambacho kinatoa maji ya chumvi kina anayekimiliki si Muislamu, alafu ana uadui na Uislamu. Mtume akawaambia maswahaba, ni nani atakayekinunua kisima cha Luma kiwe katika himaya ya Uislamu? Alitokea mtu mmoja sahaba, Sayyidina Uthman akamwambia, ala ya Rasulullah, mimi Uthman nitakinunua kisima cha Ruma kwa thamani yoyote, kwa gharama yoyote. Mtu mmoja tu. Wewe mambo alikuwa mtu mmoja tu amaliza afanya, lakini kulingana na hali zetu basi tujumuike kwa pamoja. Kile zetu ilikuwa mtu tu ataka asikie kuna jambo gani linatakiwa kufanywa. Shekhe anatoka mtu mmoja tu anakwenda kumaliza hilo jambo, mtu mmoja tu anakwenda kumaliza. Allahu Akbar. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni inshallah.